Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Wambura ameelekeza kuhakikisha kwamba kada hii ya mainspekta ambayo jeshi inalitegemea sana katika kuongoza askari wa chini ambao ni NCOs na rank and file tulionao katika mkoa huu wa Ruvuma wanapata mafunzo ya utayari, kwamba anakuwa na utimamu wa akili na mwili kuhakikisha kwamba anaongoza askari katika himaya yake. Nimewashuhudia leo kwa namna ambavyo wamekuwa kakamavu, namna ambavyo wamekuwa tayari baada ya kujifunza mafunzo ya mapigano ya section, mapigano ya platoon, CUT, CQB, map reading, kusoma ramani, stress shooting, arresting, ukamataji, self defense, kujilinda, pivot drill, ambush, VIP protection, foot and arms drill, vehicle assault, lakini vile vile wamejifunza public speech na riot drill. Nimeshuhudia mimi mwenyewe na nimekuwa nikiwakagua. Sasa najivuna kama kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma kwamba ninao wakaguzi ambao wameiva vizuri. Baada ya kutoka chuoni wakawa wamesahau kidogo, sasa wamerudishwa tena, wamekuwa wakakamavu, lakini wamekuwa na utayari wa kutosha wa mwili na akili. Ndugu wakaguzi, mimi sina shaka na nyie sasa. Najua naongoza wakaguzi ambao tumewaandaa, sio kuwa wakaguzi tu wa kata, tunawaandaa ambao baadaye watakuwa maofisa watakaoshika wilaya zetu. Sasa ninayo database ya kutosha, nina sehemu ambayo najua sasa naweza nikupata maofisa ambao watatusaidia kuongoza katika wilaya zetu. Ni matarajio yangu sasa kwamba mtakapotoka hapa baada ya mafunzo haya mnaenda kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Ruvuma vizuri. Ninatarajia sasa jeshi la polisi litatupa majukumu makubwa kuanzia sasa mwaka kesho mpaka 2025. Mimi sasa na imani kwamba ninao wakaguzi ambao watasimama kuhakikisha majukumu watakayopewa na jeshi la polisi wanasimamia vizuri na kuhakikisha katika majukumu hayo ambayo tutakapewa jeshi la polisi tunayatimiza vizuri kwa mustakabali mkubwa, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na amani na wakati wote inaendelea kuwa na amani.